Wow. Hello guys, Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth in the house. Karibuni nyinyi nyote hapa Mutembei TV, mmekaribishwa sana. Kuna shida.
Shida iko wapi?
Yeah guys, tumekuwa tuna technical problem kidogo. Guys, this is Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth in the house. Tuko hapa na wageni wengi leo, tumeleta hapa Wema Sepetu. Mumjue, atuambie kwa nini sister yake hakuweza kufika Kenya na tumemngoja sana. Ni aje mami?
Poa sana.
Ya, jiintroduce, uambie wana Mutembei penye unavyotoka, penye ulizaliwa, majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Maureen Adwera. Okay, kwa majina mimi naitwa Maureen Adwera na mimi nimezaliwa Kisumu.
Yes. Yes.
Na umesema niseme na nini tena? Kwa majina vile nimesema naitwa Maureen Adwera na mimi ni mzaliwa wa Kisumu na huko mimi ni mwanabiashara and I'm also a YouTuber and I'm a mother and also a wife.
Yes. Okay. Wow.
Yes.
Okay, Maureen, Kisumu ni kubwa sana. Just be specific, like where were you born?
Okay, Kisumu nimezaliwa Manyatta, Manyatta Estate.
Yes.
Yes.
Wow, that's nice. Kuna mrembo mwingine hapo kando yako, ajitambulishe kidogo.
Wow. Thank you so much. My name is Gift Nasimiyu. I am a content creator, stroke YouTuber, because that is the platform that I'm currently most active. Yeah, Link TV Kenya is the name of my channel. Nilizaliwa wapi? He, mimi ni mzaliwa wa Nairobi, but I have grown up in Ongata Rongai. Yeah, siwezi sema a specific location juu akiamua kutembea nayo atatembea.
Okay, so tuambie umesoma shule gani? Link Nasimiyu.
Oh, so primary school nilienda Lang'ata West Primary School till class 7. Then I went to Mukumu Girls High School class 8, iko Kakamega.
Wow.
Then after that I went to Mukumu Girls High School. Then after that I went to lakini nimesoma. I went to Cooperative University to study finance. Yes.
Wow, umestudy finance lakini umekuja ukaland kukuwa journalist.
Yes.
Wow. Challenges gani ulikuwa umepata hadi kitu ulisomea hukuweza kufuatilia?
Well, honestly speaking, nilikuwa nataka kufanya journalism from before, but mamangu ako like, why not do something in business? Because nilikuwa napenda business studies high school. So I think by the time nilikuwa na choose finance, sikukuwa nimejidiscover. Nimejidiscover tu juzi.
Wow. Okay, wacha turudi kwa Maureen kidogo. Maureen, wewe umesoma wapi?
Mimi primary nimesoma Arena Primary School iko Nyanza, and then high school nimesoma Rangala Girls Primary High School nimesoma Rangala Girls, and then college nimeenda Eldoret Polytechnic.
Wow.
And then sasa hapo ndo sasa nikakuja nikakutana na mzee kabla nimalize shule, nilikuwa kagaidi.
Ulikuja na mzee alafu nini ka
Nilienda kusoma nikatoka, badala kutoka na degree nikatoka na marriage.
Wow.
Yeah.
So kwa hivyo hukuwahi rudi tena kumaliza.
Sijarudi kumaliza.
Wow, karibia mic kidogo because this is a topic.
Okay, sikurudi kumaliza. Alafu unajua sasa vile niliingia uzazi, okay, vile niliingia marriage sasa, naweza sema nilisahau na masomo.
Karibia mic kidogo, yes. Unaweza
Nikasahau na masomo. Yaani niliachia hapo sasa. Yeah.
Uliachia hapo. But do you at some point regret like ulikuja kuacha shule hapo katikati ukapata mchumba?
No, life happens. Sijai regret by the way.
Yeah.
Yeah.
What are the challenges ulikuwa una face ukiwa hapo university? Let's start with high school.
College.
Challenges ulikuwa unapata ukiwa high school.
High school sikuwahi pata challenges. Zile tu challenges za kawaida za high school, zile za kuibiana vitu and then chakula of course, unajua chakula ya shule ni different na ya nyumbani, but actually hakukuwa na challenges yoyote. Yeah.
Wow. Gift Nasimiyu, the owner, the CEO wa Link TV.
We, ni choche, ni choche.
Wow. What are the challenges ulikuwa umeface ukiwa high school?
Well, I think challenge yangu, sijui kama ni challenge really, but nilikuwa high school nilikuwa nasumbua sana. So most of the time watu wakisoma, mi naosha nguruwe huko.
Nalima, nasaidia fundi kubeba mawe. Unaona?
Punishment.
Ni punishment tu, siwezi sema kuna challenge major, ni za tu kujitakia.
Wow. Za kujitakia. Wow, hizo ni vitu za kawaida. So nyinyi hamkuwa na challenges hata kama za school fees?
Well, for me naweza sema as much as ilikuwa, because I've been raised by a single mother na she did and still does her best to provide. So sikuwa feel like hata ukifukuzwa ni maybe a day, but still atatafuta solution urudi shule the next day, unaona? So for me it's not something really major.
Ni changamoto gani ulikuwa unaona wenzako wakipitia pale shule?
Unafukuzwa fee unakaa hata a month. Hadi head teacher anakuhurumia anasema tu, wewe kuja tu juu nikaipatikani, unaona? But at least for me, mama alikuwa hata ukifukuzwa unafurahi juu maybe utakuja na shopping. But mom yeye anashughulika urudi, yaani usikae nyumbani sana, unaona?
So kwa maoni yako unadhani government inafaa kufanya kitu about school fees wenye wanateseka inatampa na shule?
Yes, nakumbuka pia at some point kwa news kulikuwa na story ya this boy from I think it was Chavakali, alifukuzwa fee and kwao ni mbali. Unaona, I think alikuwa from Chavakali then anakuja I think Nairobi, I think. So kufukuzwa, the boy didn't have fare. So ikabidi atembee all the way anakuja huku, then akafika tao, he held a placard akisema watu wamsaidie, unaona? So these are things that they should consider. Hata kama anataka government inataka watu walipe fee, shule inataka watu walipe fee, at least they be considerate, mtu anatoka wapi. Ukifukuza mtoto wa mtu, maybe ako shule Western na kwao ni Nairobi, atafika aje? And do you follow up kujua mtoto alifika safe na kwao kuko aje? Is the parent willing to provide? Is the parent negligent? Ndio maana ha provide, unaona? Like wa follow up on these things.
Yeah, your opinion, sister Wema Sepetu.
I also have the same opinion with my Let me call her my sister.
My sister. Yes.
I also think by the government ama the head teachers, they should consider first before wafukuze mtoto. Like kuna watoto wengine wanataka sana kusoma but shida tu ni nyumbani. Then by the before wafukuze hata mtoto, they should at least communicate with the parents first, kujulisha wazazi kuwa mtoto anarudishwa nyumbani. And then pia waangalie kama mtoto ako capable, like ako na fare anaweza rudi ama hana, before watoe mtoto shule. Wasitoe tu kwa wengine kweli kama wewe mwenyewe anasema hakuwa na pesa ya kurudi nyumbani. Na hiyo pia ni very risky, na sasa hivi vile dunia inakaa si vizuri. Wanafaa waangalie mambo kama hayo.
I want to ask you both a question. Do you support hawa watoto wadogo kupelekwa boarding school kama bado mtoto ako is hapo tender age, apelekwe boarding maybe in class 3, class 4?
No, hapo mostly mi sitasema I support, but it depends with the parents because ujui it depends with the kind of the situation the parent is in. That's why parent decide apeleke mtoto mdogo kama huyo boarding school. Probably unajua vile saizi a lot of house helps wanasumbua. So hiyo ku exchange house help most of the time inaweza determine probably sasa mzazi adecide zile za let me now at least decide nipeleke mtoto boarding school because I'm sure atakuwa sure huko, atakuwa mtoto atakuwa safe than kubadilisha house help most of the time. Yeah.
Wow, that's so nice. Today we want to talk about house helps wana Mutembei, na mmekaribishwa sana, mnaweza leta opinion zenu hapo kwa comment section. You can share anything, but remember to keep your comment respective tafadhali. Link TV, what do you think about these house helps in general first?
Well, I'll answer that based on what I've seen on social media in reference to Diana Bahati.
Yes. Yeah.
I think for a house help, it depends on the relationship that you build with her.
Yeah.
Unaona kama for example Diana Bahati ako very close na kina Irene, Josephine, so that like wanaweza mwambia anything. Watoto wakisumbua wanamwambia. So I think, yeah, of course there are many factors that you have to consider before uamue huyu ndio house help nataka akae kwangu. But once you've agreed that this is the person you want to take care of my home when I'm not there, just try your best kumtreat the same way you'd want a treat mtoto wako, unaona? Juu I believe nikikuja kwako and ninakutreat kama umekuja kwangu kama house help na ninakutreat kama trash, for lack of a better word, nitangoja utoke and hiyo bitterness I'll express it on your child, unaona? I'm not saying that watu wote wenye wana treat watoto vibaya is a result of Maybe the manager is not treating them well.
Yes. Yes.
Kuna tu watu wako na shida.
Yeah.
But just try and fill that gap. Try to be like a parent to this house help, because unajua ametoka kwao, maybe amekuja kwako, family yake, if you're in communication, amekutrust na yeye, unaona?
Yes.
So take care of the house help like you do for your children, and in turn, I believe the house help will also take care of your child.
Yeah, let me ask you a question. Kuna house helps wengine hata ukiwasaidia namna gani, even if you love them, kuna tu ile mistake kidogo. You know, human is to error.
Yeah.
Nobody is perfect and we all going to make a lot of mistakes. But you can tend to have your house help in that house. You treat her well, you care about her like your own child. You don't charge her ukibuy food and all that stuff. But anangoja tu ile mistake kidogo ukifanya, anakulipishia maybe kwa mtoto ama anavunja glasses. What do you think about that?
I think it all turns down to building a relationship. Unajua you cannot pretend for a whole year.
Yes.
For example, Petty Mouth, nikikuleta kwangu, example ni interesting. But nikikuleta kwangu, hawezi pretend for the 1 year that I'll be with you.
Yes. Yes.
Because mimi as the house manager, I will make an effort to get to know you, to know your interest, nini na kutrigger, uko na childhood traumas, unaona, nini hupendi nikifanya. Unaona hizo bonding sessions, I think hizo zinasaidia. Because my point is, mtu hawezi pretend for long. If you're making an effort to know the person, ile genuinely, trust me, utajua true colors zake.
Yes, and then also to add on her point, I think like most like our mama, because our mostly who hire, before like you hire a house help, at least first dig sana kabisa about her past, umjue vizuri, like kule anatoka, na at least find out a reason kule alikuwa anatoka, ni nini ilimtoa huko, know a lot of things about the girl.
Yes. Yes. Yes.
And then vile pia amesema hiyo relationship kubili, hiyo relationship I think is very important. Then one thing pia huwa anajaribu kusema, like most house help, especially kama kuna mtoto mdogo, jaribu sana kama probably amekukosea ama something, just try and talk to her. Usi like jaribu kumgombanisha, cause hapo ndio mostly huwa wana transfer hasira zao kama you're not around kwa mtoto.
Yeah.
And then if you want like to get rid of your house help, usiai ambia house help like ikifika Friday utaenda. Kama umefeel like amekufikisha, like amekukasirisha kabisa, just hapo na hapo mwambie kama uko na pesa yake, umhesabie pesa yake na atoke. Because ukimpatia hiyo time, like unaweza mwambia ikifika Thursday you'll go. Hapo anaweza amua akulipisha anything juu pia amekasirika umeterminate contract yake.
Yeah.
Yeah.
But guys, you know, hapa Kenya tumekuwa na several cases, even in Uganda. Maybe if you know the story, you can share with us. In Uganda, there are several cases yenye unapata house help, hata unamtoa aende tu kwa umempatia hadi pesa, but anarudi nyuma yako anafanya vituko. Kuna just some people that are so unbearable. Unaweza jaribu kufundisha house help. Na nyi watu, let me ask you from an honest opinion, mnadhani hawa house help wanafaa kupelekwa shule? Should they have a school ya house helps?
Hapo ni tricky. You know, it depends na class, cause sasa kuna wengine wanalipwa 3000. Though 3000 saizi wameisha, si ndio? A lot have been paid, like the lowest ni around 5000, si ndio? Sasa ukimpeleka shule utamlipia na pesa gani?
Yeah, wana Mutembei, hebu mtuambie tu, do you feel like our house helps wanafaa kutengenezewa shule, hata kama ni college ama nursery or whatever, wakuwe tu na shule yao ingine, kama si wenye drivers wanapelekwanga driving school. You are laughing. Drivers wanapelekwanga driving school. Yes, sasa wao wanafaa kuwekewa shule.
But okay, what I can say about that, shule inaweza kuwa tricky. Because I mean the reason why mtu anataka kuwa house help ni juu maybe something went wrong somewhere, so anatafuta better ways to make ends meet.
Yes.
But mimi kenye naweza sema, at least tafuta house help ako na experience. Unaona, at least experience ita count. Usitafute msichana ametoka high school, like amework, ukifanya background search,
What do you mean by experience?
Search.
unajua like amekuwa house help for maybe 4 years.
Yes.
Amework na huyu na huyu, and this is how the relationship has been. And why did I leave this place? Nilifukuzwa ama like did I leave for another reason? Unaona, kama alifukuzwa, question, mbona alifukuzwa? Then another thing that I also saw, unajua mtu ukiita mtu kwa nyumba yako, it's basically telling the person you can manage this house when I'm not around. So why not interview the person like you do for any other job? Kaa kuwa na list yako ya watu wameapply ama watu umewatafuta any house help bureau. Jua huyu mtu ako na, apart from now kutaka kukua house help, does she have any other skills?
Yeah.
Health yake iko aje? Ako na watoto, unaona?
Yes.
Ako na familia. Hiyo idea amekupatia, is it valid ama ni kitu ame create? Like usiharakishe kupata msichana wa kazi. Dig deeper, kaa na yeye. Kama sio unataka, move to the next one, unaona?
Na mimi kwangu na feel like hawa house help wanafaa kuwa na CV. House helps, there's a reason why nilikuwa nauliza hii kitu ya shule. Because kuna mashule mingi by the way house helps wanapelekwanga training. Have you heard about these cases where house helps wanachukuliwanga before wapelekwe Gulf, sijui wamewekwa kwa room ingine, wanafanyiwa training and all that stuff?
Yes.
Do you think that can be effective? Kama house help, mtu akisikia kama anaweza kuwa house help, wanaweza enda kufanya hizo training.
Well, unless the person mwenye anatrainiwa ana skill kwa kufanya kazi za nyumba, but I doubt that hiyo kufundishwa itabadilisha tabia.
So they need maybe guidance?
Yeah, guidance and just someone who understands them. Yani unajua by the way kwa house help si rahisi.
Yes.
Understand huyu mtu kama ako na maybe childhood trauma. Unajua inaweza kuwa by the way umeleta mtu kuhandle mtoi wako, but still yeye anatry kurecover from past vitu zimemfanyikia pia akiwa mdogo.
Yes.
So hajui outlet ni wapi. Wewe umecreate barrier, haiwezi kuambia. So ukienda job ananimisa kwa mtoto, ana take it out on the kid. Unaona?
But hiyo si ni mbaya?
Yes, but inafanyika.
Unajua house help, hata kama however how much tunaweza kuwa tunawakosea, wanafaa kutu understand sisi pia kama bosses. Vile umesema, wanaweza kuwa wametoka mahali na mashida yao. First of all, mwenye anakuleta kwa nyumba, yeye pia anaweza kuwa na vitu zake tu zenye zinamsumbua. Maybe she's depressed or maybe work and all that stuff. Ako tu na mavitu mingi zenye zinamfanya. So our house help, mi sidhani kama wanafaa kukuja kwa nyumba ya mtu na mashida zao. Everybody has a problem, but it's good to share so that mtu anaweza ona vile anakutame, vile anakuguide and all that stuff.
Yeah, I think hapo ndio vile huyu alisema creating a relationship. Because unajua mkicreate a relationship, the moment pengine utakuja pia wewe na hasira zako, nitakuwa nimekuelewa, si ndio? Na the moment pengine pia mimi nitakuwa yani utakuwa unanijua na mimi pia nitakuwa nakujua. So that's why it's important ku create hiyo relationship, hiyo rapport. Hiyo ndio kitu itasaidia sana by the way.
Yeah.
Yeah.
So guys, mnadhani Baby Andy anafaa justice and who might be on the wrong, the mother or the house help?
First, oh, okay, for the story ya Baby Andy, by the way, ni Baby Andy?
Yeah.
Yes.
Mi sijaisikia sana, but mostly nasikia ni kama huyo house help alimhit, so akakuwa na hiyo internal bleeding.
Yes.
But if that's the case, definitely ana Baby Andy anafaa pewe justice.
Yeah.
And then hapo, no matter what the case is, you can't blame the mother. Hakuna right yenye mtu ako nayo ya kutake somebody's life.
Yeah.
Hata kama mamake alimgombanisha ama hata kama alimpiga, huyo maid hakuwa na hiyo right yoyote ya ku take hiyo hasira yake kwa huyo mtoto at no any other cost.
Yes. Okay.
Yeah. So I don't think kama huyo mama anafaa blamiwe. Yeah.
Wow. But at some point nilikuwa naona comments wengine wanajaribu kusema like parents, hata kama uko na maid, at least at times just go home and check on your baby.
Yeah, true. Ama hata saa zingine ukirudi kutoka job, saa zingine hata mtolee hata nguo, kwa saa zingine wanapigwa wanakuwa na hizo marks. So unajua ukirudi unapata kuna wengine wanarudi wanapata kama mtoto amelala.
Yes. Yeah.
Alafu anatoka very early in the morning. At times inakuanga tu poa, just check on your child.
Very true.
Ama ile days uko na off days, mtoto kama hiyo age ya Baby Andy, chukua hata wewe ndio umuoshe. At least utakuwa unaona kama atakuwa anapigwa, because most maids by the way wanapiganga watoto. Utakuwa na marks atakuwa na acha, then utakuwa unajua. Then pia unafuangaliange sana ukitoka, like kama uko around nini mtoto wako na maid, angalia hiyo relationship na mtoto wako na maid vile inakaa. Utakuwa unaona kama mtoto pengine anapenda maid ama huwa most of the time kama uko kwa nyumba hataki kukaa karibu na maid, then that will just give you a sign like there's something that is not right.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na what if kama mtoto pia ni kisirani?
Hapo by the way pia kuna cases kama hizi, kuna watoto by the way pia hawako well trained, wako kisirani pia wanasumbua, so kwa hiyo by the way hapo pia ni tough hivyo.
So don't you think maid anafaa kuchapa mtoto akiachwa na mtoto kwa nyumba?
Hapo ni tricky.
Hapo sasa ndo naongelea experience. Unaona mtu ako na experience ya kuhandle like hiyo the whole house managing part. Of course at some point ame deal na watoto. Atajua kuhandle. But trust me, ukichukua mtoto mwenye maybe amemaliza form 4, aone mtoto analia. Huyu mtoto amemaliza form 4 hana mtoto mwenyewe.
Anashangaa, so how do I deal with this baby who is crying? Nimchape anyamaze ama nifanye nini? Unaona? So at least tafuta mtu ako na experience ama pia mtu ako na mtoto. Because ni very rare mama mwenye ako na mtoto ku treat your child in a certain way. Kwa sababu yeye pia ni mzazi. Unaona?
Yeah. Before we started the live, you were just about to explain to us, according to you, history ya Baby Andy vile umeisikia. Yes.
Well, imekuja in two forms. Kuna some guy, Chero, I don't know if it's a guy or a female, I'm not sure. Alikuja akasema, he actually is the one who brought out the whole story kwa social media. Akasema that the baby Andy, the late baby Andy, fell from first floor when the nanny was washing clothes. So the nanny was, due to negligence and fear, akaogopa kuambia the parent. Unaona? I don't know if it's true, but then there was also the other version of the Maureen Nyaboke ndo alichapa mtoto. So we don't know which one is true, but bado tu ina remain that whatever happened was never communicated to the parent. So once after sasa huyo Maureen amepewa off ya 2 days, on Saturday now the child passes away. Unaona? So the parent, of course the parent had to go back ajue nini ndio ilifanyika. Kumbe mtoto alikuwa na internal bleeding. Unaona? Something that maybe would have been prevented ama treated if the Maureen Nyaboke had communicated. Unaona?
So what about those maids wenye wanakuanga trolled or maybe wanakuanga beaten? Unaweza dhani maybe this girl alikuwa amekimbia out of fear. What's your perception?
Well, hata ukiangalia social media hakuwa amekaa sana. So I don't know, that was for me naona it was the time where maybe they were trying to build a relationship. Because I mean, was it 2 weeks? Hakuwa amejuana hivyo sana. Unaona? So I don't know what really transpired ikafanya huyu Maureen aone, let me take it out on the kid. Ama maybe whatever she did hakukuwa anajua itakuwa na hizo effects. But I keep asking myself, then why was she on the run? Because of course alijua kenye amefanya. Unaona?
Yeah, naona pale mtu ameleta comment hapo like let us try to employ ladies wenye wamezaa. What's your opinion?
I've actually said that vile nimesema kupata house help at least ako na mtoto. It will be so hard for the house help to take it out on the kid to and understand what being a mother is like, how raising a kid, whether stubborn or not, is like. But vile tu example nimepeana, ukitafuta mtu mwenye maybe amemaliza form 4 na anatafuta pesa ya maybe university, hana hiyo experience ya kuhandle mtoto akilia, mtoto kama anaumwa like akishinda amejiendea haja kila saa na hutaki kuchange, unaona? So ata take it out on the kid vile anajua. But mtu ako na experience atajua huyu mtoto ni stubborn, this is how I handle the kids.
Okay, Gift, let me just try and challenge you a bit. If you are going to employ hata hawa house helps wenye wako na watoto, bado hizi cases hazitaisha. We've had a lot of cases yenye unapata mama mtoto mwenyewe ameua mtoto wake. Unadhani hata tukiwa employ bado itakuja kusaidia?
Well, I think itasaidia 100% definitely, but ita make a change. At least to reduce the number of deaths za infant. No.
Yeah, because some people are really taking everything on these innocent babies. Una get? Na tunapata kama tunaumia. Mnakumbuka ile story yenye ilikuwa Uganda? I think it's some years back.
Yeah. Huyu mwenye alipatikana kama anachapa mtoto.
Yes.
Yes, and then by the way kuna wengine pia hata kama umeemploy wenye wameshazaa, kuna wengine pia wanasikia uchungu, hata ona zile uchungu za niko hapa naangalia watoto wenyewe. Na mtoto wangu probably ako nyumbani, hakuna mwenye anamwangalia, so bado ataleta hii hasira. So by the way, hii case ya maid, by the way, it's a little bit difficult. Hauwezi sema this is what's supposed to be done or this is what's supposed to be done. But mi naona ile point kabisa, ile very important ni kucreate hiyo rapport. Yeah, hiyo rapport by this at least itasaidia, itai reduce kidogo.
Guys, let me tell you something. Mtu mwenye ako na mapepo ama mwenye ni mnyama ni mnyama tu. Let me tell you my own story, not anyone else's story. I used to have a house help, and most of the time sikuwa na spend kwa nyumba. And I was doing this basically ndo ajaribu tu kubuild your relationship with my baby. But funnily enough, I don't know kama alikuwa anapiga mtoto wangu, but this one certain day I didn't leave. Nilikuwa nimelala sitting room, then alikuwa nje na mtoto wangu. I just had her telling my daughter, "Tiff, nitakuchapa unanisahau." She told my baby. And then my daughter bado alikuwa anajaribu kuclimb grill ingine. So nilikuwa najiuliza anamchapanga akipanda hii grill, because you know the moment amepanda hiyo grill anaweza anguka. Na tulikuwa tunaishi fifth floor. Ama ni kitu yenye anamchapanga ile hata kama siku, hata kama mtoto hajafanya kitu. Imekuwa ikini disturb, maybe you tell me. Mnaweza fikiria nini ilikuwa inafanyika. And apart from that, kutunza mtoto naye alikuwa anatunza mtoto vizuri, siwezi kataa. But from what I heard her telling my baby, she was just 2 years old. Chief, nitakuchapa umenisahau. Funnily enough, as time goes by, nilikuwa na travel, nilikuwa naweza enda hata ushago na mwacha, cause nilikuwa naona my baby liked her. But saa zingine mtoto alikuwa na goma tu, nikiingia mtu yeye hataki kutoka, mtoto anataka nimuoshe, but unajua mimi nilikuwa naona like saa zingine mtu yeye anampenda. So you know pia it could be tricky vile mmoja wenu amesema uone vile mtoi ana relate na yeye, mtoi akimpenda ni hivyo. No, kuna ile time umepata mtoi amtaki kabisa, na kuna ile time yenye mtoi unaona anajisukuma, cause at the end of the day huyu ndo mwenye atabaki na yeye. After some time, huyu maid aliiba phones za marafiki zangu and I didn't know. You know, if you're staying with somebody unawatetea hata no matter what. So when she stole these phones, alienda akazikeep kwa kabati yenye anajua mi I cannot check. So vilimpeleka home, number one thing nikiletiwanga house helps lazima wapitie kwetu, tukiwarudisha lazima wapitie kwetu. Yani we hand them over. Isikuwe like alienda na mtu sijui nini nini. Vile tulifika nikamwambia ebu toa bag yako, because I just wanted to check. House helps wako na vituko huku nje, to be honest. Ikuwe ni mwenye amesoma ama mwenye hajasoma, wako na vituko mingi. They still anaweza beba hata inaweza, and you don't know, yani you won't even get it. Kumwambia toe phones za marafiki zangu hadi ma high phones zilikuwa. If you people know this is Brandy, ako, she is a transgender, anaweza testify. Simu yake ilikuwa one of the phones zenye zilifika kwetu Migori all the way from Nairobi. Then I asked, why are you doing this? Mbona umekaa na hizi simu for almost 1 month? And you know what? These people forced me and I had to pay. So kuna mamaid tu hata uwafanyie nini bado wako na nini. Okay, to cut the long story short, after kuacha udem hivi si akaenda kwao. She called me now this year. That was in 2020. This is 2022. She was asking for a friend's number. And this my friend is a married man. Alikuwa ananiomba hii number, then siku understand like walikuwa na relationship gani ama what kind of friendship walikuwa nayo na this married guy who was my friend. So alikuwa ananiomba namba, nilikuwa na neglect, saa zingine nakata simu zake. So she sent me a message just this week. Viola, tafadhali nisaidie namba ya so and so, niko na mtoto wake. I was shocked and then I called her because lazima ningejua like what's the problem, because I did not get it. Ako na mtoi wake. Nikamwambia what was like, I did not understand. Ulikuwa unasema aje? Like nililala na Nick na niko na mtoi. Nikamuuliza how old is the baby? Akaniambia mtoi sahii anaelekea 1 year na kitu. Nikamwambia mbona hukuwa umeniambia from 2020 to 2022 ndo unanipigia? Eti I lost your number, I don't know what. Nikamuuliza si unajua kwetu? Like I feared your mom. Wow, uliogopa mama yangu and you already have a baby and you're no longer working for me. So point ilikuwa ako na mimba ya beshte yangu, anataka hii namba because sasa imefika situation, and then she sent me a message, usimgombeze, it was accidental. I went ahead and asked her, where did you people spend? Because at that time alikuwa anatunza mtoto wangu, alikuwa anabaki na mtoto ndani ya nyumba. Kamuuliza mlilala wapi? Na mkilala mtoto alikuwa wapi? Akaniambia no, tulilala tu hapo kwa nyumba. Nikamwambia we, hiyo siku nilikuwa wapi? Eti you went away, ulikuwa umetoka. She anakumbuka hadi penye nilikuwa naenda. She was telling me like nilienda kupiga broadlight kwa kichwa. So tell me, watu kama hawa, how can we handle them? Na hii situation kama yangu, am I to blame huyu dem kupata mimba na beshte yangu? Like who is to blame kwa hii kitu yote?
I don't think kama hapo.
And guys, don't you think my daughter could be safe? Ama mtoto atakaa na tabia zingine? Because if these people had this thing in my house, where was the baby? Because nilikuwa naishi tu kwa one bedroom. Where did they do it? Mtoto alikuwa wapi? Na kama mtoto alikuwa naona, am I going to raise somebody mwenye maybe, I don't know, maybe your perception.
Okay, I don't think kama hapo kama you're like you are to be blamed, because by the way, vile umesema mamaid wako na Vitu tabia mob sana.
Yeah.
Kuna wale by the way tumesikia cases mingi za wengine pia wanalala na wadosi wao. Wengine ukishatoka umeenda kazi wanaleta boyfriends wanalala nao kwa your house. And then kuna video zingine pia tumekuwa tukiona kwa social media, like mtoto wako anajaribu kufanya ile practice yenye aliona kama, then ukimuuliza na kuambia ameona kama auntie na uncle wanafanya.
Auntie anafanya. Yeah.
So by the way, those are some of the things that our maid wamekuwa wakifanya yenye we don't know.
Yes.
Unajua hao watu pia wanatoka from different backgrounds, wamelelewa vi different. That's why by the way, before tuweke mtu unafaa dig ujue background ya mtu kabisa, mwenye nakuletea umuulize at least hata tabia, amefanya wapi, na vile nani alisema kule anatoka ni nini namtoa huko. Yani at least jaribu tujue tabia ya huyo mtu unaleta, cause unaweza kuwa unaweka cycle kwa nyumba na haujui. Kwanza hii tabia kwenda tu kwa bureau na just picking somebody. Alafu wengine siku hizi hata ukienda kwa bureau ni hao ndio wanakufanyisha interview, like atakuuliza nyumba yako ni how many bedroom, uko na watoto wangapi, unafanya kazi, because they also don't want wale housewives wanakaa kwa nyumba. They want wale wenye wanatoka nje ndio wapate hiyo time ya kufanya hizo shughuli zao. Yeah.
Wow. So guys, kama huu wangu mnasema lazima ujue background check. One thing I forgot to tell you, huyu ni mtu mwenye mama yake ndiye amenilea. Mama yake ndiye alikuwa ananitunza nikiwa mdogo. Ye mwenyewe amezaliwa kwetu, like tume grow up na yeye. Just that sasa unajua situation. Mamake kazi, unajua you cannot work for somebody for you maisha yako yote, so lazima ange move out. So this is somebody I know. Amezaliwa kwetu, tumefanya naye kila kitu except that watu wanapata vitu different, vile unaenda shule, wazazi pia ni different. So she came to work for me. So when I was employing this girl, she is someone that I know. Yeah.
But you know, hata before ungefika hapo, si kuna hata tu red flags unaona. Ukirudi nyumbani kuna ka character utaona, hey, alafu hata wewe mwenyewe una question.
But she used to be nice to my baby. Honestly speaking, what I know is that she was not clean. But kutunza mtoto alikuwa anajua.
Hapo hivyo pia
Na alikuwa na any experience kwa hiyo kazi?
Yes, she had worked her sometimes back. Kuna time pia alikuwa na work kwa Safaricom, alikuwa na dance juu ya lori.
Na experience ya kuwa house manager? Alikuwa na maybe experience ya kuwa house manager, aliwaifanya kwingine kama house manager?
Yes.
Oh, wow.
Aliwahi kuwa house help somewhere. So guys, we don't know how we can deal with these things zenye zinakaa house helps.
But what I know for sure, hizi ma bureau za house helps pia are not the best. Don't just go there and trust an agency kukupatia mtu atakuja kuchunga nyumba yako.
Yes.
Hata ukipewa research, like dig deep, usichoke, dig deeper. Sababu pia there was another story on Tuko. Kuna house help alitolewa kwa hizo bureau za house help too. And hiyo time akiwork alikuwa tu anapack vitu akiiba. Actually, the caption on that Tuko video was "House help from hell." She literally alikuwa tu anapack, akaiba safe, akaiba jewelry za boss wake. Unaona? Na ukiongelesha hao employees wake, employer wake anasema walimtoa kwa bureau ya house help. Now the owner of the bureau was interviewed. Na pia yeye hakuwa anaelewa, hata ID walipeana ilikuwa fake. Hakukuwa anaelewa like sio msichana. Yeye alimchukua tu kama any other person.
Yeah.
So what I'm trying to say is if you will decide to get a house help from any bureau, make sure that you do your research. I'm not trying to say that it itasaidia maybe kuprevent mtoto wako kuchapwa ama certain things from happening. They will always happen, but let these things happen after umefanya research.
Yes.
You'll know how to handle. Unaona?
Yeah, but pia lazima tujue pia hizi mabureaus, it is business.
Yeah.
Kenyans wako na njaa sana. Wanajaribu kutafuta mapato, but something must be done. Don't you think the government wanafaa kuintervene and do something about these bureaus? Because hauwezi jua gani ni gani. Hauwezi jua gani ni which one is true or not.
See, bureau is like a business, so I think it's supposed to be registered. So they're supposed to be legal, si ndio?
Yes.
So I think by the time unafaa uende hata kuchukua msichana kwa bureau, unafaa uhakikishe kama hiyo bureau iko legal. And then the other bureaus by the that wana train wasichana. So angalia kama huyo msichana ako trained.
Yeah.
Yeah, because most of the bureau by the way vile umesema zinafanya business. Unaenda na msichana after some 2 weeks unasikia huyo msichana amesema anataka kurudi ama nakudanganya there's something home ama anatoroka. Ukirudi tena kwa the same bureau tena kuangalia msichana unakutana na the same same girl. Kumbuka tena unaenda kulipa. Yeah, so pia imekuwa biashara kila mahali.
Yeah. Ni biashara na our maid wengine, do you know this maid at time they can come to work for you and they have their own intentions?
Yeah.
Yes. Kuna wengine, kuna hii video ingine pia, kuna time ilikuwa ina circulate whereas house help alitolewa kwa CCTV, alikuwa na niseme aje, alikuwa anaenda haja ndogo kwa chakula.
Yeah.
Did you guys see that?
Ule mama mzee alikuwa ni mama.
Yes, alikuwa ni mama, alikuwa anaenda haja ndogo kwa chakula.
So alikuwa anafanya hivyo company ama alikuwa anafanya? That's why nasema saa zingine unaweza kuwa na employee cycle. Na by the way, hata ukifanya vizuri, hata wacha pia mimi nipige story yangu. There's a day sometime nilikuwa back, nilikuwa na house help.
Karibu.
So hiyo nyumba yetu hatukuanga na maji, ilikuwa inakuja inapotea, inakuja inapotea. So what time maji ilipotea, so I was like alikuwa amemop and then tulikuwa tunamwaga maji chini, tulikuwa tunaishi upstairs, so si ati juu chini, hizi nyumba za ghorofa. So si nikamtuma aende amwage maji chini. So kwenda kumwaga maji chini, amekaa akakaa. So nashangaa msichana kumwaga tu maji peke yake. So do you know huyu msichana sasa ile kushuka stairs ile niangalie kwani what's up, not happening, huyu msichana hajarudi. Nikapata kama amesimama alafu ameweka ndoo nyuma yake na amesimama sasa, sasa ni nini? Alikuwa anaitwa Evelyn. Tuende umwage maji. So kumbe vile alikuwa anaenda kumwaga maji, kuna watu walikuwa wamekaa hapo hiyo karibu na hiyo dustbin alikuwa anaenda kumwaga maji. So alikuwa anaogopa. Kumbe this girl alikuwa ameenda haja kubwa kwa hiyo ndoo. So that's why alikuwa anaogopa angeweza enda kumwaga because wale watu wangemuona. Imagine, because alikuwa tena anaogopa vile hakuna maji, alikuwa anaogopa kwenda haja kubwa kwa nyumba. So akanaenda haja kubwa kwa ndoo. Na hiyo after kumop.
Hey.
So I was like, enda tu mwage hiyo, so enda tu mwage hiyo maji na utupe tu na hiyo ndoo. So unaona saa zingine huo si mtu normal, si ndio?
Hey. Yeah.
Unasema unaweza kuwa tuna employ masiku na tujui.
Sasa unaweza kuwa umeemploy mchawi lakini haujui hizi vitu.
Haujui na una idea.
Okay, mnadhani house help wepi are the best? Wa ushago ama wenye wanachukuliwa Nairobi City?
Siku hizi hakunanga the best, by the way. I don't think, ama what do you think?
Yeah.
Siku hizi hakunanga the best. Ni uombe tu Mungu. Ama we tuombe maombi.
Maombi muhimu by the way. Kwa sababu I think ukisema tutafute ametoka ushago, itabidi umfundishe kutumia certain equipment kwa nyumba. Hata kuna mwenye niliona hakuwa anajua pasi ikichafuka unafanyia nini. Aliingisha kwa maji, akasoak na akaanza kuisugua, unaona, alikuwa ametoka ushago. Wa Nairobi pia wako na shida zao.
Wow.
Kuna vitu wanaweza fanya maybe zingine hawezi fanya. So I think it's just a matter of omba tu Mungu, mwambie unataka house help anakaa aje juu.
Yeah. Weka tu maombi. Kidogo unaenda kutafuta house help. Eka tu maombi.
But hii ni maswali ya madem. Ni lazima tukuwe na ma house help. Lazima tukuwe na house helps.
Yeah, like if you're working uko na mtoto mdogo, utaachia nani mtoto? Si lazima at least uemploy. Kama una mtu unaweza achia, like pengine una sister ama anybody, itakubidi nini ukuwe na house help.
Na mnadhani house help wanafanya mabibi wanaanza kulegea?
Ina depend. Kuna wengine, mimi naye nikiwa na house help nalegea kidogo.
Eti umesema nini?
Mimi nikiwa na house help, by the way, mimi naye nitalegea kidogo, si uongo.
Oh, utalegea kidogo.
Nitatoka huko kama nimechoka. Sasa naona naenda nifanye kazi na nitalegea kidogo.
Utalegea kidogo. So okay, ni nini itafanya ulegee kidogo?
Though si sana, nitalegea tu kidogo. Like saa zingine nataka nifanye kitu then nakumbuka niko na mtu anaweza nifanyia, so I just relax.
Don't you think that inaweza haribu marriage yako? Because you said you're taken.
Sasa marriage nani certificate inatupeleka mbinguni jamii?
Eh?
Niumie tu jamani.
Eti marriage.
Marriage ni certificate jamii, inapeleka mtu. Sasa niumie na niko na mtu yenyewe nalipa nifanyie something. Ni ile tu pengine vile anasema sasa bedroom ndio sasa sitamwacha ingie. Basi zingine umetoka iko nje umechoka unataka kupika na uko na msichana hapo. Si that's why nimemlipa nisaidie. Ni kusaidiana.
Nilitumia word kulegea. There are some people who are just too lazy for life. Kuna maids pia nimeona wamekuja online wakati.
I know. Unajua by the way kuna husbands wengine atakwambia, like kuna wengine anasema mimi siwezi kula chakula ya house help. Sasa kitu kama ina umetoka job umechoka. Niambie kitu kama hiyo utafanyaje?
Wow. Si hapo ndo penye sasa utakuja unyang'anywe. Cause tumekuwa na mashida mingi sana, watu wana claim like maids siku hizi ndo wanaoleka nini nini. So if you are not going to nini impress our men, then maids are going to take it over.
These men, you can't impress them, by the way. Hai, hao wanaume huwezi wa impress. Just live your life.
Ah,
Hakuna kitu kama kuimpress mwanaume.
Gift?
Ama Gift unataka kuimpress.
Tunaongelea nini kuimpress wanaume? Well, sina experience.
Na juu ya kupika.
No. You are not attentive. Nilikuwa nasema unadhani hawa house help pia kufanya kazi hivi inafanya kuna wanawake wanalegea sana pale kwa nyumba. They're just too lazy for life.
Well, it depends. Unamwacha afanye kila kitu ama at times maybe ukiwa home mnasaidiana. Okay, mi naangalia in this perspective. Hata nikikwambia kuja kwangu ufanye kazi, hakuna uchungu nitasikia tukisaidiana kama niko free, unaona? So I think to embrace pia culture ya isikuwe tu ati una ati nimekulipa so wewe nifanyie hii. Like it is your responsibility. It is also my responsibility as the owner of the home kuensure that vitu ziko sawa. Wewe unaweza kuwa unafanya hii kitu ingine, mi nafanya hii ingine. Unaweza kuwa unafua, mi napikia bwana, jamani, eh?
Wow.
Na kama umechoka.
Unajikaza tu kwa sababu by the way, unajua nini kenye nimelearn, hata ukikuwa busy aje, vile tu umesema kuna husbands wanasema sitaki kula chakula ya house help, but mimi na strivingi, I'm not married, I'm not saying that I'm married, but nikwe at least nisiache husband yangu mtu mwingine anamtake care of.
Yeah.
Kama amepika, kama house help amepika, ni sawa, nitaserve husband, but at no point will I let the house help now ati aanze kuserve bwana yangu.
Oh yeah.
Anaweza kuwa amepika sawa, but mimi kama bibi I will serve my husband.
Yeah. Sawa.
But if I get time, I mean, I will cook for my man, why not? But now this man is nowhere to be found.
The man is going to be found very soon.
Very soon, relax, relax.
Just relax.
But sahii sasa lazima tujue vile we are going to tame our house helps. Wanamtembei from wherever you're watching from, mmekaribishwa sana. Mnaweza comment hapo kwa comment section, you are all welcome. Tunawapenda sana sisi Wanamtembei. Okay, Gift. Simu unatafuta mtu, haina shida. But in my own opinion, vile mmesema saa zingine maid anaweza pika lakini upeleke chakula kwa mzee. What's the difference?
There's a very big difference. Presentation, my friend. Usipeleke bwana yako umerusha hapa ugali, umerusha hapa mboga. Mimi nikisema na serve bwana yangu, of course I know how he likes food presented. Does he like it hot? Does he like it cold? Unajua, like mimi ndo najua bwana yangu. Sasa ukipika inaitwanga what by extension, cooking by extension.
Wow.
Meaning wewe uko jikoni unapika, but ukipika ni sawa, nitapresentia bwana yangu chakula chenye umepika. So pia sisi tuna play role kuchunga huyu mwanaume, only that kutakuwa na boundaries. Wewe kuna vitu huwezi mfanyia, unaona? But yes, kuna difference. Presentation, my friend.
Presentation.
House help anaweza rundika kila ugali, sukuma juu ya ugali, but mimi nikiweka ugali unaweka inakuwa circle, unaifinya vizuri. Mboga unaiweka inakaa neat, si ati soup iko imeteremka teremka huku. Like presentation, my friend.
So what about you just go to the kitchen and make this particular food for your husband, then you present it? Because according to me, naona difference haiko, because this is the girl mwenye anafanya kila kitu kwa nyumba.
I can.
The only thing you are doing as a person or as a wife in this house ni kupresent.
Well, hiyo nilikuwa naongelea kama for example nimekuja home late and alipika.
Wow.
But if I am at home, I will definitely cook, hata not for my man, for the whole family. Juu by the way mimi napenda kupika. Like haiwezi kuwa issue. As long as mimi nikipika, maybe ana iron manguo. Juu nayo ku iron sipendi, unaona? But hiyo tu cooking by extension ni kama maybe nikuje kama amesha prepare chakula.
What about wale mabibi wenye kila most of the time they are not at home na mabwana yao wanabaki na house help? Utakuwa unatoka job kuja kupresent that food now that you cannot cook it.
Well, hapo itakuwa hard, ndio maana tu ni vyema ukuwe tu YouTuber, content creator. So ujue by 7 p.m. mwanangu anafaa kuwa anakula, nikuwe nyumbani.
Anafaa kuwa nyumbani.
But 9 to 5 maybe inaweza kuwa tricky juu utoke kwa nyumba upate jam. But omba tu upate house help mzuri mwenye hata pita na bwana ukiwa ukitafuta unga.
Okay, tunaweza fanya aje ndio hao ma house helps wasiweze kuchukua mabwana zetu? Because unasikia siku hizi kesi zenye tena ziko on rise sana hapa Kenya ni mtu kusema like, oh, house help alichukua bwana yangu, bla bla bla. Tunaweza fanya nini? What ways to curb all these things?
Okay, hapo from experience vile mi nimekaa na mwanaume, mi naweza sema there is nothing unaweza fanya like kufanya mwanaume asichukuliwe. Mwanaume kama ni wa kuchukuliwa atachukuliwa. Whether ufanye what ama ufanye ama upresent vile anasema unataka kupresent.
Kwa sababu umepiga magoti.
Hata ukuje umepiga magoti, mwanaume by the way kama ni wa kuchukuliwa, na kama mwanaume pia ni wa discipline, Mwanaume unaweza acha na huyo maid na uende shughuli zako na utakuja na hutaisikia kesi yoyote. So it depends na mwanaume na pia vile mwanaume amelelewa na upbringing yake. Yeah.
But nimekuanga nikiambia ati wanamume they are so weak. They are weakling.
Yeah, that's true pia.
So hata akuwe eti ako obedient ama ako discipline aje, but at a point maid akuje tu na nguo ingine hapo, it can go down.
No, kuna mtu anaweza kuwa weak but disciplined. Unaweza fight, unaweza urge, unaweza kuwa naye but you can fight that urge. Yeah. Kuna mwingine mwenye hata maid atakuja na hiyo nguo ama nini but atamtafuta tu.
Atakuja na jeans.
Atakuja na jeans but atamtafuta tu. Hujaisikia hata wanaume, kuna wanaume usiku mkilala anakuja anaenda kwa room ya maid anamnyemelea.
Wow, cases kama hizo pia zimetokea.
Yeah. Yeah, ziko mingi mingi sana.
But definitely mi najua pia mwanamume ndiye aache bibi yake.
Tena utapata mwanaume kama huyo, bibi ndiye anapika, bibi anafanya kila, yani ile ya bwanangu wachana nayo.
Yaani unamchana nywele.
Wacha. Na bado atakuja kunyemelea.
Na neck.
So but these men pia kazi yao sio rahisi.
So tutafanyia wanamume aje ndo wao pia waache kunyemelea hawa house? Because what if, I'm just asking, what if maybe boyfriend wa mama ya Andy maybe na huu house help, because nimeona that house help, she was beautiful and she was still young. What if maybe they had a thing, then this girl felt like she's now entitled to having this particular person, aanze kuhurt na huu mtoto? Mnadhani cases kama hizo haziko?
Hiyo ya Andy, hiyo kesi yake bado sijajua sana. Huyu ndiye anaweza jibu, hii namejua kitu.
As in, I'm talking broadly now. I just gave it as an example.
Oh, as an example, like probably huyo mwanaume alikuwa anaweza kuwa kama ananyemelea the, yeah, kuna kuwa na cases kama hizo, like niseme kama house help unalala na bwana ya mdosi wako, definitely pia utakuwa una feel kama kuna ka title kingine una feel juu definitely so unaona ni kama huyu bwana ni pia ni kama mtu wako, yeah.
Yeah. Yes. Wako. Wow.
Alafu pia inafanya kwa hata unakosa respect kwa huyu mdosi wako sasa.
Sasa ni mwanamume tutablame.
Yeah, kabisa.
But mi bado naona ni wanawake wanafaa kublamiwa because it's
Hapana, mi sioni kama ni wanawake wanafaa kublame.
okay. How about we have male?
House helps.
Yes.
No, mwanaume hawezi kubali, I'm telling you.
Okay, hawawezi kubali lakini sisi tunakubali tukuwe na wasichana.
Hawezi.
Well, unajua for men, ego, ego.
Yeah.
Unajua for a man, like in a normal setting, kuna vitu a man can do to you, like utaki kumprovoke, you just try and nurse the ego, unaona? So of course yes, kuna maybe mamen wamekuwa mashamba boys, ma house help and all, but it takes some certain level of humility. Si ya kila mtu, unaona? Si ya kila mtu.
Okay, so mi advice yangu yenye naweza ambia wanawake wenye wanafeel ni kama mabwana yao wanaweza chukuliwa, waandike tu basi house help maboy and then they talk to their guys. Because cases za house help maboy kuchukua mabibi, hiyo ni rare.
Hizo pia ziko.
Hizo haziko. Because sisi madem, we feel love, we love. Shida ni ma house help. Okay, another question about this house help. Nadhani house help wanafaa kuwa na uniform when they are working ndani hizi nyumba?
I would mi siwezi limit to them having a uniform. Like, what is the main goal of having a uniform? Kama kwako uko na unamvalisha uniform, if at all you have a goal, like your reason, like why, you know your why, then hakuna shida. But for me, I don't see the need of kuvalisha mtu uniform. Acha akuwe comfortable in whatever anataka kuvaa, as long as it is decent. Ye ni binadamu wa kawaida, let her just be decent.
Akitaka kuvaa, like akitaka kuvaa biker shorts.
Ah, ah, hiyo baika nani, hapana. Acha tu vaa tu decent ama nikufukuze.
Okay.
Sasa ana present chakula na biker shorts.
No, let's respect. Ah, ah. Kukuwe tu na respect, like vaa tu decent, jiheshimu pia wewe. Kama unataka bwana ama a man, just go and hunt. Sisi wengine tulihunt. Don't come and get things that have already been hunted. Enda tu kwa field utafute wako, but wacha heshima idumu.
Okay, should this house help be given time, maybe on weekends, to just go out and find their own boyfriend?
Yeah. Yeah.
Yes, because that is the main thing yenye wanaendanga kufanya. Let's say mtu ametoka ushago, hajui mtu Nairobi ama ana relative. Should they be given at least of two moja?
Yes, but communication is very key. Unajua nimekupatia a day off from nyumba yangu. Ukirudi at least ni update, siku yangu imeenda hivi, nimekuwa na huyu na huyu. Umemention story ya house help yako kupata mimba, unaona?
Yes.
Like vitu zingine zinaweza kuwa tu avoided through communication. Mimi ukiniambia umepata boyfriend huko nje, siwezi kakwambia stop dating, but based on my experience I will advise you. Nikwambie hivi, unaweza pata mimba, unaweza pata hivi. But what I'm trying to say is just, it all just turns down to communication. Mpatie hiyo a day off. Hata time zingine Endeni out nyinyi wawili kama part of her day off. Bond, unajua afanyi kazi hiyo siku. Endeni CJs, endeni Java and just bond. Unaona?
By the way, hiyo off iko very important because pia ni binadamu na pia kuna damu inakimbia kwa mwili yake. So saa zingine ana need hiyo.
Kutuliza.
Wema Sepetu. Wema Sepetu unasema nini?
By the way, it's true. Huwa pia ni binadamu na bado ni young na bado ako very active. So saa zingine ni vizuri unapatia hiyo off, aende atulizwe kidogo.
Wema.
Huwa mimi unajua by the way nilikuwa na mbochi mpaka mwenye alikuwa anavuta bangi na alikuwa ananiambia.
Wow.
Alikuwa ananiambia akivuta ndio sana anafanya kazi vizuri. Na alikuwa anafanya kazi by the way, akivuta anafanya kazi kabisa.
Wema Sepetu. Wema Sepetu.
Ukweli.
Wewe umekuwa na mashida. You have a lot of experiences. Bado kuna huyu this particular maid.
Hapana, vile sasa nilimove nilikuwa naye nikiwa nini? Voi. And she was a very good girl. Tena very hard worker, alikuwa Mluhya. Alikuwa yenyewe akivuta, anafanya kazi. Anafanya kazi kabisa.
So Kenya should legalize weed.
Huh? Hiyo sasa ni ya government.
I'm asking your opinion. Wanafaa kulegalize hii kitu ama kuna just certain maids wanafaa kupatiwa hizi vitu so that wakuwe in their right senses?
No, kama huyu alikuwa ni wa anaitumia. Na alikuja by the siku moja tulikuwa tumekaa tunapiga story na akaniambia, "Unajua mimi navutanga bangi asubuhi ndio nifanye kazi." Juu I was very free hata at times nilikuwa namwachanga Saturdays mostly alikuwa anaendanga out usiku. Then anarudia kama like Sunday sasa in the evening. Tena anipigia story zake. Kazi anaenda na vitu boyfriend anapewa hata hii ndizi hizi ananiletea. Yeah.
Wow. Gifto, say something.
Sikujua kuna usaiko analetanga vitu akienda kuzurura lakini but okay, mimi si ati niko na house help, but hapo nao kwa bangi, especially kama niko na mtoto, inaweza kuwa ngumu kidogo cause mtoto atakopi kenye anaona, unaona?
Wow. Exactly.
So kama niko na mtoto, itakuwa ngumu kidogo, but big up to her cause she opened up akasema anatumianga.
Yes.
Kuna mwenye tu angekuwa anangoja anaenda kazi anavuta na anavutisha mtoto, unaona? So yeah, big up to her, big up to her.
Okay, guys, as we are winding up, I want to ask you something. We have the LGBTQ in the society. Do you support them? Wema Sepetu.
What else they do?
Lesbian, magay, transgender, bisexual.
Okay, unajua hiyo ni I won't say I don't support or I support them, but that hiyo ni choice ya mtu, personal choice ya mtu. Na sasa hapo siwezi ingilia sana. Kila mtu na kenye inampatia raha na everybody just do yourself, just do you.
Yeah.
Whatever makes you happy. Yeah.
Gift?
Naona vile unaniangalia. Okay, for me siwezi kasema ati vile tu amesema ati it's wrong or right. Unajua tumepewa choice, Mungu ametupatia choice. Wewe kama binadamu you know the right thing and you know the wrong thing. Unajua if I do this, I am annoying God. If I'm doing this, anafurahia. Like in short, tuko na choice. So see, I can't come here and judge you or give an opinion based on a choice that you made. But all I can say is no situation is permanent. Unaona? Kwa sababu unajua kuna watu wako hiyo LGBTQ na mimi sijui like wana feel watu wanawapatia pressure ya you change, mbona huwezi penda dem, unapenda, mbona huwezi penda boy, unapenda madem. But just remember, if you really want to change, mi na believe hakuna kitu inaweza shinda Mungu.
Yes.
Aki enda tu kwa Mungu atakusaidia, but usirely on binadamu ati kukubadilisha ama useme mimi tu niko hivyo. Unajua, just be open. As much as umepewa opinion ya right and wrong, be open to listen to other people, be open to let God now work on you if at all you want him to work on you, because no situation is permanent.
Yeah, 'cause kuna zingine zinakuja na mapepo. Okay, the reason why I was asking you this question, kuna hizi macases mingi nimeziona hapo online wakisema, mtoto anasema alianza kuwa lesbian akiwa mdogo, house help alikuwa anamshika genitals. Mnadhani hawa house help wao pia wana play a bigger role kwa hii society na hizi immoralities zenye watu wameanza nayo like the LGBTQ? It's so absurd when you see a woman and a woman are kissing in public, or a man and a man are trying to have something in public. Wema Sepetu.
Yeah, to some extent, by the way, our house helps pia au saidia. Yani au like how do I say it?
Uchangia.
Huchangia, exactly. How huchangia kwa character development. Vile watu wetu wanajua most of the thing, most of the time hao ndio huwa wanawachwa na watoto. So zile vitu zenye wanafanya watoto wanaona, like vile nilikwambia ule mtoto mwenye Kuna clip ilikuwa na circulate, kuna mtu alikuwa anafanya, unaona vile watu wakifanya mambo yao wanafanya. So vile alikuwa anaulizwa, hii uliona wapi? Akasema alikuwa anaona auntie na uncle wakifanya. So unajua mtu kama huyo ata grow up na vitu kama utakuwa umeona na ukaistopisha, atakuwa na grow cause atakuwa anaona vitu kama hizo zikifanyika na probably pia akienda huku nje anajaribu kuzipractice na ata grow up hivyo. So hawa house help wanachangia a lot of things. Kuna wengine, like kama kuna rafiki yangu alikuwa akirudi anapata kama mtoto ana dance dance zingine very funny hizi kutwerk. Akimuuliza, wana dancingi na auntie. So unaona wanachangia a lot of things zenye watu wetu wanafanya. So that's why tunafaa tukue very careful tujue tuna employ nani. Yeah.
Gift.
Yeah, hapo kwa kukua careful, it's really, really true. I think like know who is in your house, know who is in your house, know who you're living ukienda kazi.
Tumebaki na 6 minutes.
Unajua like jua nimetoka kazi, nimetoka kwa nyumba nimeenda kazi na nimeacha mtu kwa nyumba and ako hivi na hivi. Anapenda raha, so what do I expect? Nitakuwa na nini wakitoka kwa nyumba, anapenda mihadarati, so what do I expect? Anaweza pea mtoto pombe alale. Unaona? Like jaribu tu kumuelewa. Kuwa na open conversations, hata umuulize by the way, nini ndio wewe inakupatia raha? Unapenda party, unapenda kuwatch vitu gani kwa TV? Hiyo communication itasaidia.
Yeah.
Wow. So kwa maoni yenu mnaona wamefanya a very bigger part kwa hizi morality zenye zinafanyika. So
Yeah, wengine hata by the way wana watch porn.
wow.
Yeah, wengine wana so ata watch na mtoto wako.
And then when you come back, mami, mami, niweke ile video.
Ama anauoniwa. So saa zile wewe huko vitu ziko tu sawa.
And then this kid anagrow akijua like hii kitu. Because someone like my baby, I don't think if a 4-year-old ama 3-year-old ameshaanza kujua the opposite sex. Sama you have kids.
Yeah. 4 year old. 4 year old.
Yes.
Yeah, anajua but sasa ni ile ajui hii inafaa ifanyike hivi. Nilikuwa nataka kusema kitu mbaya.
Ingia mahali. I'm like, oh my God.
Wow.
But wanajua.
Wow.
But solution hiyo pia, unaona ukikuja, like uliza tu mtoto wako siku yako ilikuwaje? Mlifanya nini na auntie? That is kama mtoto anaweza communicate. Mlifanya nini na auntie? Pia get auntie side of the story. Mlikuwa na tiff. Mlifanya nini, siku yenu ilikuwaje? Unaona? Trust me, mtoto si rahisi adanganye.
Adanganya.
House help anaweza danganya, but mtoto hata kudanganya. Atakwambia auntie aliniwekea watu akitingisha huku na huku. Na utajua hapa kuna shida.
What about wale watoto wenye huwa wanapigwanga like usionge? Tunaweza fanya
Utaona hiyo fear. Saa zile umeingia ama vile anarelate na huyo auntie, utaona tu hiyo fear.
Yeah, utaona pia.
So that's why anasema itakuwa red flag, utaona mbona mtoto like hata kuna wengine tunaweza mwambia ukae na auntie, anakataa kabisa. Jua hapo kuna shida.
Yeah. But you know, unaweza ona hiyo pia, but maybe you don't know, maybe mtoto alikuwa amesusu na akachapwa. You know, tunaweza fanya aje ndio tujue hizi vitu? Should we install CCTVs in our houses?
Yeah, that also itasaidia. But the moment at least pia unaona fear, that should just be a red flag. Unaona mbona hataki kukaa na auntie yake? Because saa zingine pengine uko off day pia umechill tu nyumbani, then unaweza mwambia mtoto enda unafanya hata kazi zako ama shughuli zako. So unamwambia enda hata ukae na auntie bedroom, because most of the time pengine unaona amekaa bedroom. Then unaona mtoto anakataa kabisa, hataki. Si ile kukataa ati hataki hata kukaa na wewe, but ile hataki ile tu anaogopa kabisa. Mi hiyo itakuwa red flag na mi nitakutoa tu, unaona tu au nini na mtoto wangu.
Na hizi CCTVs tukiziinstall, should we inform them that CCTVs are inside this house or we should keep it a secret?
Well, honestly speaking, unless unataka kukuwa tu detective, eka CCTV. Si ati ninasema zisaidii, but try and build trust. Like ukuwe na trust. Si, like I mean, si kila time nitakuwa na time ya kuja ati na watch what happened. Acha turudishie time ya mi kuwatch, wewe kuni update.
Yeah.
Wewe kama house help, how was your day? Mlifanya nini na mtoto? If the child can communicate, how was the day? Mlifanya nini na auntie? If I'm checking the CCTV, it is just to confirm, but let the trust be there. Unaona? But pia si ati lazima uambie house help ati nimeweka CCTV pale. Utamfanya pia maybe a behave akijua I am being watched. But I think you guys just trying to create a relationship, build a conducive environment for this child to grow. Kukuwe na communication, kukuwe na trust, I think itasaidia.
Wow, Wema Sepetu, tukimalizia hiyo tutakuja tena tuongelee hii maneno ya house help because it is wide.
Yeah.
Aha, maneno ni mengi inasemwa karibu ni shrub guy.
Maneno ni mengi masaa ni
Masaa ni machache.
Hata Wema Sepetu karibu.
machache.
Kwanza Wema Sepetu wewe. Sister yako ako wapi?
Sistangu ako TZ anakuja. Atakam.
Unaona kweli vile ametudisappoint.
Amewa disappoint, lakini I'm sure kuna sababu kwa hizi tukosa kukuja, so I'm sure she'll explain mbona hakuweza make kukam. So mrelax tu, msiwe na shaka, kuwa confident, she's on the way, she'll come.
Actually, when was she coming to Kenya?
I don't know, huyu hawa ndio bloggers wanaweza tuambia, hawa ndio wanajua.
Mimi kama blogger nilikuwa nangoja afike ndio ni muinterview nimuulize, Wema, nini ilikuleta Kenya? Mimi sitajua kukuja, but najua leo 11 a.m. ilikuwa aende to some, is it like a beauty college ama nini? So sijui what really brought her, but ningependa tu kusema like the fact that you did not come, Wema Sepetu, kindly hata tuambie apology.
Yeah.
Tuambie unakuja hata basi siku gani, kwa sababu sipo watu kukutegea ama mafans, then you don't show up, then you don't communicate. Like I'm just saying.
Imagine. And like I said by the amefanya vibaya sana. You know, yesterday my YouTubers karibu wote the whole
Airport.
Wote walikuwa airport, yeah.
Kenya walikuwa airport, na walikuwa airport usiku, which is so dangerous because these my YouTubers bado hawana, they don't own personal cars by the way, ni wachache tu. Actually they're just two. So unajua hiyo pia inahatarisha maisha ya hao watoto wadogo because hawa ndio future leaders, future millionaires. So mi kwa maoni yangu sister yako hakufanya vizuri, ama wewe unaona namna gani?
Yes, hakufanya vizuri hapo, sitadanganya, na ubaya pia hata haja explain mbona hakuweza kukuja Kenya. So at least angeambia watu what transpired, mbona hakuweza kuja. And then the one ni Wisdom ndiye alikuwa ana organize hiyo kukuja event yake.
Event.
So hata Wisdom pia angekuja tuambie mbona things didn't work out, ama mbona kama wamechange tarehe ama what happened. Yaani wakuje tu explain ndio watu wajue nini inaendelea. Yeah.
So juu ya hii maneno, mnaona Eric Omondi was right akisema let us just support Kenyan artists. Let us just love our own. Because ukiangalia hapa Kenya, starting with me, hata ningeitwa kwa hiyo beauty college maybe ninge make impact. Ni vile tu hamtaki kunizoea. Hamtaki kutupatia hizi ma opportunities by the way. Mnadhani Kenya tunafaa kujipatia sisi wenyewe opportunities? Because I don't understand why tunaweza toa mtu all the way from Tanzania na tuko na sister yake hapa.
Exactly. Hata mi wangeniita si ninge make impact.
Yeah.
Yes.
So wanipeleke hapo
A very big, in fact, wewe wangekuchukua wakuweke kwa ndege ya asubuhi ya Kisumu, alafu rudi na ndege ya jioni ya Nairobi na uende kwa hiyo kitu.
jioni niende kwa hiyo beauty whatever. Si ndio?
Yeah, Kenya should think wide because we have a Wema lookalike in the house, guys.
Yeah.
Wanamtembei, tuko na Wema lookalike, kama hujaimuona, she is ndani ya nyumba na bado atakuwa anakuja tena tujadiliane, atuambie maneno mingi. She'll always be updating us kwa kila kitu yenye inafanyika.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mi kwangu Kenyans tunafaa kujisaidia sisi wenyewe.
Wenyewe true by the Eric is very, alikuwa anasema ukweli kabisa.
Yes, because ukiona mtu kama Gift, they were so prepared na ilikuwa ni content, but we are not sure kama ilikuwa inaenda kuuza ama ilikuwa inaenda kuuza, but unaweza pata kama angekuja hata ingeuza, afadhali wangechukua mtu rejareja. So my own opinion, hata Diana B angechukuliwa aende kwa hiyo nini.
Yeah. Hata Diana B aende kwa hiyo beauty wote.
The problem is Kenyans, we don't love our own.
Yeah.
Simiyu, wewe unafanyangi ma interviews, una interacting na hao watu every now and then. Your opinion, ama unasikianga wanasema aje hapo nje?
Well, first of all, I'll say that it's not the first time yenye tumeenda airport ukapata mtu mlikuwa mnatarajia hayuko. Maybe mtaambiwa oh, hakuchukua vaccine ya COVID, sijui flight yake imechange. Na ukumbuke hao watu wana landingi very weird hours, wee hours huko usiku. So wewe umesacrifice, umeenda pale, umeenda kutafuta content, but they never show up. Unaona? Not that I'm trying to say that ati wakikuja tusiende ku feature content yao, but we should, like, society begins at home. Let us also try to build. Tujijenge kama vile Watanzania wamejijenga.
Yeah, true.
Like ukiangalia Watanzania wanafanyanga content ya watu wa kwao most of the time.
Yes.
So pia sisi to try and focus, like si ati Kenya inaweza kuwa kila kitu inaenda vibaya. Like Mungu hawezi kuwa
Ametulaani hivyo sana.
like there must be something positive, people making impact in one way or another. So how I wish that instead of now focusing on watu wanatoka nje na tuna feel vibaya, like tumekuwa disappointed, acha tu deal na wetu, wakitu disappoint ni wetu, tunajua how to handle them.
Yes. Yes.
Unaona? Yeah.
And then my message to wao wenye wanakujanga Kenya, or if you are going to another country, if you have changes, at least communicate prior, because it can lead into depression. What if kama kuna YouTuber hakuwa na dona ameomba mtu? What if kuna mwenye alikuwa ameomba tu gari already na amesha pay? A lot of things. What if mtu alikuwa anatoka mbali sana but amesacrifice just for that particular day? Anyway, maneno ni mengi, muda ni machache. Follow me pale Instagram Madam Petty Mouth, pale YouTube yangu Madam Petty Mouth KE, na pale Facebook Madam Petty Mouth.
All my social media handles Madam Petty Mouth. Wema Sepetu, tell them kwenye wanaweza kupata.
Mimi all my social media handles are YouTube Maureen Adwera. By the way, wanifollow pale Maureen Adwera. YouTube nafanya content poa sana. Instagram naitwa Maureen Adwera and Facebook too naitwa Maureen Adwera. Yeah.
Gift Nasimiyu.
Poleni sana, I had to attend to something. So for me, mimi ni content creator pale Link TV Kenya. Fikeni pale kwa channel yangu, muone vile nafanya kazi safi, vile najituma. Kama content yangu itakupendeza, turn on that post notification bell so that mimi nikienda airport nipate wenye mwenye niliendea hajarudi. Nitatafuta content nyingine kama ya sister ya Wema Sepetu, nikuwekee pale na uwatch. Pia pale Instagram, feel free to stalk me, gift_n_Naima. Niambie, baby girl, can I take you out? Can I buy you coffee? Mimi siwezi kata. I cannot refuse.
Security, throw this woman outside the studio. Carry on.
Yeah, stalk. But sasa Facebook now sikuangi active. But pale Instagram, be sure that ukini DM, don't usiniitishe namba, niambie tu twende Java. I'm the one who responds to my messages. So usiogope. Yeah, but just be respectful, my friend. Tafadhali. Yes.
What about those who want interviews with you?
I can say ni DM tu pale gift_n_Naima. I'm not promising that nitafanya. Unajua ina dependingi pia na goal ya mtu na what you want on your channel na the impact that you want to make. So hata kama sitaweza kukufanyisha interview, ninataka kusaidia in another way. Unaona? Yeah.
Yeah, so guys, tujaribu tu kujisupport and don't forget wana Mutembei, tunawapenda sana na tunawakaribisha kila siku. Don't forget ku subscribe hapo kwa Mutembei pale Facebook, mfollow Mutembei Officials na tena mfollow hapo Facebook Mutembei TV, YouTube msubscribe. Tunataka Mutembei afike 300K subscribers. Vile tunawaaminia, natumai tutafika. Thank you guys and see you next time. Na mjaribu kuniombea mimi pia YouTube pale Madam Petty Mouth KE, nijaribu kufika 1K subscribers. Ni chaibu sana kusema 300K tufike, lakini
It is well.
It is well.
Yeah.
Yeah guys, have a good night and nice weekend. See you next time.